Tukisonga mbele, wazazi kaunti ya Bungoma wameombwa kushirikiana na walimu kwa manufaa ya wanafunzi, kwani itasaidia kuboresha viwango vya elimu kando na kuimarisha nidhamu. Jeremiah Wekesa ni mwanahabari wa Runinga ya Magharibi.
Haya ni kwa mujibu wa naibu mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya Marafiki ya Matulo Boniface Wanzala, aliyesema baadhi ya wanafunzi hawahudhurii masomo na kutaka wazazi kushirikiana na usimamizi wa shule ili kuhakikisha wanafunzi wote wanahudhuria masomo.
Bila nidhamu wanafunzi hakuna mahali penye wataenda, si ndio? Tumesema yenyewe absenteeism kwa mashule zetu ndio tumefanya research, iko high, iko juu kabisa. Hapa Matulo niliingia last term kuangalia records, toto wote waonekana kuwa wanafunzi 1,200 zaidi, lakini vile niliingia kuangalia register walikuwa 1,001. So watoto karibu one and something hawako shule, si ndio? Ningependa kushukuru village elders. Village elders walikuja tukaongea nao, wametusaidia. Sahizi tumefika karibu 1035. So karibu wanafunzi wa 20 village elders wametusaidia, wametuletea.
Swala hilo litiliwa mkazo na mwalimu mkuu wa shule ya upili ya wasichana ya Matulo Bi Florence Ludenyo, japo akasifia uhusiano mwema baina ya shule, jamii na machifu pamoja na manaibu wao anaosema wamekuwa wenye
Na nafikiri area ambayo mwalimu wa wetu deputy wa primary alizungumzia, area ya discipline, tumekuwa tukisaidiana sana na hao wakubwa wetu na tunaona tunaendelea vizuri upande wa discipline, ingawa bado kuna chembe chembe ambazo bado ziko, na tunaomba kwamba tukisaidiana na wazazi, wasichana wetu wakiwa disciplined tutaendelea vizuri. Ile tu ningeomba kwamba wazazi tuweke umaana sana katika masomo, tuweke umaana sana katika masomo. Wamama kama mimi tufungue macho yetu vikali, ndio wasichana wetu wasome, kwa sababu wasichana wakisoma tunajua kwamba hii area yetu ya Matulo tutakuwa sawasawa.
Mswada na kutaka wazazi kuwatunza watoto wa kike walio shule za kutwa. Hata hivyo, Bi Ludenyo amewataka wanafunzi kutia bidii na kupata alama nzuri shuleni.
Najua sio tu maana mzuri mtoto kumaliza masomo. Maana mzuri ni mtoto amalize masomo na amalize na matokeo yaliyo mazuri, umpeleke kwenye college vizuri, si ndio? Ili mtoto asimalize tu masomo kwa sababu wacha apitie tu kwa system. Mimi ni mama mmoja ambaye siamini kwamba mtoto apitie tu kwa system. Mtoto apitie kwa system, lakini baada ya kupitia kwa system atoke na kitu ya maana ya kukusaidia hata wewe kama mzazi kuweza kumtafutia kosi. Sio tu amalize masomo tena aanze kusumbukana kule nje. Takana amalize masomo na wewe kama mzazi kuwe na nafasi ya kumsaidia apate kitu ya kufanya katika maisha haya, kwa sababu vile Kenya inaenda mbio, inafaa wasichana pia watoke kwa shule na kitu ya maana. Na discipline na upande wa absenteeism inatusumbua sana, inatusumbua sana, lakini hata vile nimesema tunasaidiana na wakubwa kung'ang'ana nayo, lakini bado tunataka wazazi watusaidie sana.
Nikiripotia TV Magharibi kutoka katika eneo bunge la Webuye Magharibi, kaunti ya Bungoma, jina langu ni Jeremiah Wekesa.